Wananchi, wabunge na marafiki wa karibu walikusanyika katika kijiji cha Nalepo, kaunti ya Kajiado, kutoa heshima zao za mwisho kwa Elvis Murakana Namenya ambaye ni mtoto wa mbunge wa Dagoretti Kaskazini Beatrice Elachi aliyepoteza maisha katika ajali ya barabarani mapema wiki hii. Viongozi waliohudhuria ibada ya mazishi walisisitiza umuhimu wa umoja kati ya vizazi mbalimbali huku wakitoa pole kwa familia inayoomboleza. Elvis alikuwa mwanafunzi wa mwaka wa mwisho katika Chuo Kikuu cha Afrika Nazarene. Alikumbukwa kama kijana mkarimu, mpole na mchapakazi aliyegusa maisha ya wengi.
Our dear brother Elvis when he was baptized.
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu, maana yeye ndiye alinipatia huu kijana, na huu kijana alikuwa kijana hajawahi enda hospitali. Kwa hivyo hiyo hospitali ilikuwa ya kwanza na ya mwisho. Tunasema amina, amen.
We have very angry youth. I don't know what's going on in this country, but we need serious soul searching. When we have lost Utu, when we don't feel when somebody has lost a loved one, it doesn't matter what the reason or the justification. And perhaps it is time, I don't know in what format, but we need to talk to each other and stop talking at one another and stop pointing fingers. And we need a moment to heal the nation. Because if we don't heal the nation, we'll be tearing this country. And this is a country for all generations. Whether you are my generation, I don't know what I'm called, whether I am boomers or sijui what they are called, or whether you are Gen X or whether you are Gen Z, we all need each other.
Nataka niseme asante sana kwa kunialika nizungumze na tuweze kumpumzisha ndugu yetu alale mahali.
Na najua wabunge wengi wangekuwa zaidi, ni vile hawakuweza kufika leo. I think finally nimeona some officials wa Nairobi County Government. The Nairobi County Government has stood with this family because